Tunaongea kibiashara huku tukitaka kupata wateja. Kama mnavyofahamu, biashara ya unga wa lishe kila mtu anaifanya, hii ikiwa ni maalum kwa ajili ya lishe ya watoto na watu wazima pia. Lakini je, wajasiriamali walio wengi wanaandaaje unga huu? Je, wanafuata kanuni za kitaalam? Na je, wale wanaochanganya dagaa na karanga wanajua madhara yake? Ni katika mjadala tunafafanua.
Asante sana mtazamaji na karibu. Hivi sasa tuko katika mjadala baada ya ukamilisho wa habari zetu ndani ya EATV saa 1. Naitwa Belinda Semtandi na mgeni wangu ni Jamila Manengelo. Yeye ni mjasiriamali tu. Wamepita wajasiriamali wengi hapa wa kutengeneza unga wa lishe, lakini yeye ana kitu special ambacho tutashare naye hapa muda sio mrefu, na zaidi tukiangalia jinsi ya kulikamata soko la unga lishe. Karibu sana Jamila.
Asante Belinda.
Ya, na hongera pia kwa kazi ya ujasiriamali.
Asante.
Yap, na umependeza.
Asante, nawe pia umependeza.
Ah, really? Asante sana. Wanawake tunapongezana, tunapendana jamani. Jinsi ya kulikamata soko la unga wa lishe. Kwako unalikamata vipi?
Yeah.
Kwa sababu sosi ukizunguka hata ukienda dukani hivi unakuta majina mengi mpaka unachanganyikiwa ya watu wanasaga unga wa lishe.
Mengi. Yeah. Kwa upande wetu, maana nawakilisha watu wengi nyuma.
Okay.
Kwa upande wetu sisi tuko very wabunifu sana, yani tuko wabunifu sana na tunavyofanya ni tofauti na unga nyingine za lishe. Maana unga wetu ukiuchukua switi unga unaweza ukaipikia uji, ugali, keki, umeshaona. Kwa hiyo tayari hiyo ni ubunifu tofauti na wengine. Hata the way tunavyofanya marketing pia ni tofauti na wengine wanavyofanya.
Okay.
Yeah.
Na katika uandaaji hasa, maana mi naweza nikaandaa alafu ukinywa unaona kawaida mpaka weke maziwa sana, mara sijui weke jam, ndani samli, sorry, na vitu kadha kadha ndio uweze kunywa. Kwenu wakati mnaandaa, mnakuwa mnaandaa kwa aina ipi ya uandaaji na inawachukua muda gani, yani ili tuone matokeo chanya kwa baadaye?
Oh. Okay, mara nyingi sisi tunaandaa kuanzia tani moja ambapo tunaiandaa yeah, ambayo ni ya kutumia kwa muda fulani.
Yeah.
Hatuisagi ile tani for once, tunaisaga kwa awamu.
Taratibu taratibu.
Yeah. Na uandaaji wetu sisi tunakuwa tuko very makini, tuko makini sana.
Huo umakini ni vipi?
Umakini na tunahakikisha zile raw materials zimesafishwa vizuri inavyotakiwa, na pia baada ya hapo tuna dryer, tunaweka kwenye dryer vinakuwa vimekauka vizuri kabisa.
Hamtumii jua?
Dryer tunayoitumia ni ile ambayo unaweza ukafunua na ukafunika.
Okay.
Yes, kukiwa na mvua unaifunika ili si nini, lakini baadaye kukiwa na jua unaifunua ili vitamin ya jua ikapate ingie, vitamin E.
Okay.
Yeah. Na licha hivyo tunafuata taratibu na nani nzima za TFNC. Yeah. Kwa hiyo TFNC kuna vile guideline ambazo wameweka na vitabu vyao pia tunavisoma jinsi ya kuandaa lishe inavyotakiwa na mtu gani atumie kwa kipindi gani. Kwa hiyo hivyo vyote tunavifuata ndani ya kuandaa lishe yetu.
Okay.
Yeah.
Na pia katika uandaaji utakuta kuna kwenye unga mwingi wa lishe ambao tunatumia, utakuta mtu ameweka ulezi humo, ameweka soya humo, ameweka mahindi, ameweka mchele, wengine wanaweka na dagaa. Ili unga wa lishe uvutie, vinatakiwa vichanganywe, kama ni nafaka, nafaka ngapi na uchanganyaji wake uweje?
Okay, da Belinda, mi naweza kukwambia watu wengi wanafikiri lishe ni yale kuweka kila kitu ndani.
Okay.
Sio kweli. Hata ukienda kwenye kitabu cha TFNC kuna vitu ambavyo wameviandika, wameviweka mle ndani. Ukitumia mtama na ukatumia ulezi, it's the same thing. Kwa nini usichukue kitu kimoja ukakitumia katika hivyo vitu viwili?
Kwa kwenu mtu anaweza akapata unga wa mahindi tu?
Hapana. Kuna asili ambazo zimechanganywa hazizidi tatu.
Mnachanganya. Aha, kwa hiyo at least uchanganye zisizidi tatu.
Yaani zisizidi tatu. Mara nyingi watu wengi wanachanganya ngano, mchele, mahindi ya lishe, mahindi ya kawaida, karanga, dagaa. Mtoto unampa sumu. Maana karanga kama karanga ina expire baada ya siku 7.
Okay.
Yani ni kitu ambacho kiko very sensitive sana kwa mtoto, na ukitaka mtoto awe na maisha.
Na dagaa, anayeweka dagaa.
Watu wanasema wana calcium ipo kwenye dagaa.
Yes.
Lakini mahindi ambayo hayajasagwa kile kiini cha juu kina calcium pia.
Kina calcium.
Yeah. Kwa hiyo hautakiwi hata kuweka hayo madagaa. Yaani dagaa mpikie mtoto ugali mzuri, mpikie na dagaa.
Na dagaa.
Yeah.
Kwa hiyo calcium anakula moja kwa moja na zile dagaa.
Okay. Na tuchukulie unaweza ukakuta unanunua unga mwingine ni mchungu. Unaweza wewe ukatuambia inakuwa sababu ni nini au na nyinyi imeshawahi kuwatokea?
Yeah. Ile pale mara nyingi unga kama unga unapokuwa, kuna watu wanaandaa unga unakuwa hujakauka vizuri, baadaye wanaupaki.
Okay.
Ukipaki ule unga lazima uwe na uchungu na nani fulani.
Aha, kwa hiyo ile ni fungus.
Ya, ile ni fungus ya ni chungu fulani hivi sana sana, hata kwenye dona inatokea.
Unataka kusema ni fungus. Tunaoisikia ni chungu ni yeah. Kwa hiyo huwa ni fungus kumbe.
Yeah.
Na ili isiwe hivyo sasa, mjasiriamali ambao yuko pale nyumbani anakusikiliza, anataka utaalamu wako wewe ili na yeye afanye, muwe wengi katika soko, mlete competition, afanyeje?
Okay, na ni kweli yeah, na soko nilipo kubwa sana, tunatakiwa tuwe wengi, maana biashara bila competition bado, yani ujisikii.
Yeah.
Mi naweza kumwambia huyo mjasiriamali anayenitazama sasa hivi, naweza nikamwelekeza jinsi ya kutengeneza ule unga.
Tuelekeze hapa kwa uchache uchache, njia chache chache.
Okay, kwa uchache ambavyo inatakiwa, unatakiwa uchukue mahindi yako kama si, jamani msiseme ni sweet unga, no, na general, yani nafanya in general.
Yaani mahindi kanunue dukani.
Ya, akanunue mahindi yake dukani, akanunue kama anatumia mtama, akanunue, yes.
Akanunue pia. Au kama analima basi achukue.
Kama analima achukue tu yale mahindi, aya wanapukuchua, eh?
Yes.
Yes, ayaoshe vizuri, akishaosha aweke pale, achukue soya, akishachukua soya, soya jinsi ya kuiandaa, unachemsha maji, unahakikisha amechemka sana.
Aanike.
Unaidumbukiza ile soya.
Okay.
Unachukua mwiko unakoroga. Yale maganda ya soya yananyanyuka juu.
Okay.
Kwa hiyo unamwaga yale maganda, maana maganda ni sumu.
Kwenye okay.
Unachukua soya ya
Kwa hiyo soya kumbe tunatakiwa hata ya mtoto tusiweke na maganda.
hapana.
Aha, tuweke ambayo imekobolewa. Sasa tuna
Yaani unakoboa hii mimi nachukua formula ambayo ni ya kawaida sana.
yeah, okay. Ehe, hebu endelea.
Ya, una mimina maganda yale yanakuwa juu ukiwa unakoroga. Yaani unamimina ikiwa juu, maji ya moto sana. Baadaye unamwaga yale maji, soya inakuwa imejitenga chini.
Okay.
Unapikicha na mkono, unaiosha, unaanika soya yako. Kama una mchele wa brown, unaweza ukachukua mchele wa brown, ya brown rice.
Brown, mchele wa brown ule Morogoro sana upo. Yeah.
Ya, ukachukua brown rice, then ukaandaa kama inavyotakiwa.
Ehe. Nao unausafisha.
Ya, unausafisha vizuri, unauanika. Ni cereal zako hizo tatu, protini ipo, ukishasema carbohydrate ipo, unaona calcium ipo.
Tatu. Na protini unaipata kwenye soya
Ya, tena ya kutosha.
ya kutosha.
Saa nyingine unaweza ukasema utumie njegere, unaweza ukasema utumie nini.
Ya, kwa wasiokuwa na soya unaweza kutumia njegere, karanga
Ya, na pia karanga, mimi ushauri wangu mara nyingi, karanga ina expire baada ya siku 7.
kwa sababu inawahi kuharibika. Kwa hiyo karanga, korosho.
Karaba, yani karanga, korosho ni vitu vyenye mafuta sana. Kwa nini usitengeneze peanut mwenyewe nyumbani tena ukatumia jiwe kusaga uliyepo kijijini?
Okay. Okay.
Unaona? Ni vitu kama hivi hapo.
Okay.
Yeah.
Hapo tumekupata Jamila Manengelo, yeye ni mjasiriamali wa kisaga unga lakini walishe. Nikaona tujifunze kutoka kwake wanafanyaje zaidi. Lakini tunapokuja sasa katika kwa mtu ambaye kwa mtu kwa haraka haraka tu, kwa mtu ambaye anataka kuanza hiyo biashara awe na mtaji wa shilingi ngapi uweze kumsaidia? Maana mara nyingi nauliza hili swali kwa sababu watu wengi utasikia sina mtaji.
Yeah. Belinda, yeah, mi nilianza na mtaji wa 20,000.
Kwa ndani ya dakika moja tueleze kwa haraka haraka.
Yaani sweet unga mnavyoiona imeanza na mtaji wa
20,000. Wajasiriamali wengi wanaokaa hapo 20,000 imewagusa.
na kweli, lakini katika hiyo 20,000 nitumie 16,000.
Okay. Okay.
Lakini baada ya hapo sasa hivi niko mbali. Ni mara nyingi
Ni 20 times. Hautaki kuongea hapo.
mara nyingi yeah, mara nyingi mi naweza kumshauri mjasiriamali kila alicho nacho, kama una ufahamu mzuri na una akili nzuri, usiige fulani anafanya nini, fanya kilichopo ndani ya moyo wako, unaweza ukafanikiwa.
Okay. Fanya kilichokuwa ndani yako, even if una shilingi 5,000 unaweza ukafanikiwa.
Yeah.
Asante sana Jamila kwa haya mazuri ambayo umetupatia, na asante mtazamaji kwa kuangalia mjadala.
Karibu.
Nikushukuru sana kuchagua EATV kuwa kituo chako bora cha matangazo. Mijadala hii ipo katika East Africa Television YouTube channel yetu, na usisahau pia kulike, kushare Facebook page yetu ya EATV.tv. Kwa niaba ya wote nakutakia tu usiku mwema.